Ya rufaa imebatilisha uamuzi wa jaji wa mahakama kuu David Majanja uliotolewa Jumatatu mapema wiki hii, uamuzi uliosababisha kuzimwa kwa mawimbi ya analogi kwa vituo vya televisheni hasa katika maeneo ya Nairobi na viunga vyake usiku wa kuamkia leo. Uamuzi huo wa majaji watatu hii leo umeamrisha mawimbi ya analogi kuwashwa mara moja na kutoa siku 45 za kusubiri kusikilizwa kwa rufaa hiyo iliyowasilishwa na vituo vya KTN, NTV na Citizen TV. Mwanahabari Frank Otieno basi ndio ameingia kutoka mahakamani na atatuletea taarifa hiyo kwenye muda usokuwa mrefu. Kando na hayo, punde tu baada ya tume ya mawasiliano ya Kenya CCK kuzima mawimbi ya televisheni ya analogi usiku hapo jana katika jiji la Nairobi na viunga vyake, Wakenya wengi waliwachwa kwenye kiza kikuu wasijue ni lipi watakalofanya baada ya kukosa huduma muhimu za mawasiliano. Hata hivyo, wakazi wengi wa Nairobi ambao tuliweza kuwahoji walilalama kwamba gharama ya kununua vidubwasha vile ama viungamizi vya kupokea matangazo ya dijitali ni juu mno ukilinganisha na mapato yao ya kila siku. Wengi walisema kuwa haki yao kupokea huduma za mawasiliano itakuwa imekiukwa, hasa ikizingatiwa kwamba idadi kuu kutoka sehemu za mashambani hawatamudu gharama hiyo.
Sasa hiyo pesa ya kununua decoder unafikiria kupeleka watoto nyumbani nini shuleni Januari? Niko na candidate mtoto form 4, nafikiria kumlipia fees ama nifikirie kununua vitu kama hizo decoder.
Niko na school fees, niko na rent ya kulipa, niko na foodstuffs kununua. Sina pesa ingine ya kununua set box at the moment. Na nikifuata nini budget yangu, hiyo set box inaniwestia money.
So far sikuwa nimenunua, lakini nitaenda kununua sababu sasa hata watoto kwa nyumba wameboeka sana, wanasema hakuna TV, asubuhi walifungulia station zote hakuna, channel hakuna, hawajafurahia.